Sasa bado mna tatizo, bado mmeshindwa kutii kila ambacho niliwaelekeza cha kinabii. Kwa kusema hayo, mimi nimekaa pale, Mungu abariki sana. Lakini pia niombe TFF, viongozi wa TFF, leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 2023. Ninawaomba sana kufikia mwisho wa mwezi huu muwe mmeshatengua adhabu mliomwadhibu Haji Manara. Narudia, viongozi wa TFF, kabla ya mwezi wa 8 hujaisha, hakikisheni mmeshatengua maamuzi yote mliomwadhibu Haji Manara ambaye ni mhamasishaji mkuu wa timu ya Yanga. Narudia, mimi ni mchungaji wa taifa, ni Nabii Mikaya. Ikifika mwezi wa 8, ikifika tarehe 1 mwezi wa 9, hamjatoa hayo maamuzi yenu, mimi nitawaletea ujumbe sahihi mwingine ambao Mungu amenipa. Kwa nini ninachokisema, nasema kama mwendawazimu fulani, lakini naomba sana mambo binafsi mnapoingiza kwenye mambo ya mchezo, chuki, fitina hazina maana. Kwa hiyo Mungu amenipa ufunuo ili maagizo haya niwafikishie TFF. Si ndio nimekosika, sijui ndio TFF nafikiri ndio chama cha mpira, sio chama cha mchezo cha mpira sijui. Lakini Mungu amenipa maagizo niagize TFF mwezi wa 8, ikifikia tarehe 1 mwezi wa 9 hamjaondoa hicho kifungo mlichomfunga Haji Manara cha kumwadhibu, Mungu ataingilia kati. Kwa tarehe 1 mwezi wa 9 Mungu ndo ataanza kazi yake ndani ya uongozi wote wa TFF na wote mliopitisha hukumu ya kumwadhibu nani? Haji Manara. Mnaweza msinielewe, lakini naona upanga. Ninaona upanga Mungu ameweka. Mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Mungu hiki ambacho ameniagiza kwenu, mimi nawaeleza tu, mkinipuuzia mtanipuuzia. Kuna mwanasiasa mwingine alinipuuzia, lakini akaingilia kati. Msinipuuzie, fanyeni kama hivi. Mmeshamwonya Haji Manara, mmeshamwadhibu, adhabu aliyofikia imetosha. Mumtangazie msamaha na muendelee kushirikiana kwenye kila kazi, umsamehe. Mimi sina urafiki na Haji Manara, hajawahi kuwa rafiki yangu, hajawahi kuwa ndugu yangu, wala hajawahi wala sababu na namba yake. Hajawahi kuwa rafiki yangu. Mimi mwenyewe Haji Manara kishanitukana sana, kishanizomea sana Haji Manara. Lakini Mungu ameniamuru niseme hili. Mungu ameniamuru niseme hili. Niwaagize TFF muhakikishe mnafuta hiyo adhabu kabla ya mwezi wa 8. Leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 2023. Kwa hiyo mkipuuzia ikaingia tarehe 1 hamjamtoa kwenye hiyo adhabu, Mungu mwenyewe ataingia kati, ataanza kuadhibu. Ataadhibu vipi? Mungu atanijuza tena na nitawaeleza.